Kunialika niwe mgeni rasmi katika kufungua ligi ya daraja la nne ngazi ya jamii. Mimi naitwa Mwalimu Ephraim Benjamin Kolimba, ni katibu wa CCM wa wilaya hii ya Iramba. Kwa hiyo nimekuja leo kuifungua hii ligi, inaanza rasmi. Hii ligi iko huku ni tarafa ya Ndago, kata ya Ndago, kijiji cha Songambele. Timu ambazo leo nimezikagua na kufungua ni timu ya Songambele Sports Club na Kipuma Sports Club ambayo inatoka kata ya Ndulungu. Mimi lengo langu nimewaambia vijana jana kwamba michezo ni ajira, jana mchezo ni urafiki, ni upendo. Kwa hiyo nimewasihi sana kwamba waweze kupendana, lakini tunamshukuru sana Mama Samia kwa kupitia NMB ambao ni wafadhili wakubwa na Wasafi ambao ndio wamefadhili hii ligi kuhakikisha vijana humu vijijini wanaweza kutambua umuhimu wake. Lakini lingine nimehamasisha vijana, nimewaambia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka uchaguzi wa serikali za mitaa, uandikishaji wa wapiga kura likianza, linaanza kwa mkoa wa Singida, linaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Kwa hiyo nimewasihi wajitokeze kwa wingi vijana kuja wakati wa zoezi likianza la kujiandikisha, wajitokeze kwa wingi wajiandikishe, waje wapige kura. Lakini vile vile nampongeza sana serikali hii ya awamu ya sita ambayo imetoa hamasa. Napongeza na viongozi wa klabu zote mbili ambao wamejitoa. Lakini hii ligi inaendelea, kesho tena kuna mchezo, kesho kutwa tena kuna mchezo. Kwa hiyo mimi mwisho niseme napongeza sana waandishi wa habari, napongeza sana Azam, napongeza sana Wasafi kwa kazi kubwa mnayoifanya huko vijijini kuhamasisha michezo. Michezo ni afya kwa faida ya vijana. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Mchezo kwa leo ni mgumu, nahitaji kupambana ili kupata matokeo, kwa sababu kila mmoja anawania kufika nafasi ya fainali. Lengo kubwa ni kwenda hatua inayokuja kila timu. Kwa hiyo game ya leo ni ngumu.
Evelyn Yohana, natokea Singida, mkoa wa Singida, wilaya ya Iramba, kijiji cha Songambele. Tunafurahia na michezo hii, tunaipokea, tunawahamasisha wachezaji wetu waweze kufika mbali, na sisi tunafurahia kuhusu hii michezo, tunahamasisha wachezaji wetu waweze kufika mbali. Tunafurahia sana kwa uwepo wenu, shukrani sana.